Katika taasisi za mafunzo ya kiufundi nchini wameagizwa kukumbatia teknolojia sambamba na mkondo wa dunia mambo leo. Akizungumza baada ya kutoa vipakatalishi 19 katika taasisi ya kiufundi mjini Thika, mbunge wa eneo hilo Alice Nganga amewarai wanafunzi kuhakikisha wanaendeana na mabadiliko ya kidijitali na ili kuwahi nafasi nyingi ibuka katika uga huo.
Mbunge wa Thika Alice Nganga ametoa wito kwa vyuo na taasisi za kiufundi kuwekeza katika vyombo bora vya teknolojia na mawasiliano ili kuwapa wanafunzi nafasi bora ya kuweza kushindana na wenzao kote duniani katika nafasi zinazobuniwa na hatua za kidijitali.
Tunajua kwamba pale tumefika ama dunia mzima pale imefika, huwezi kafanya kazi bila kuingia online. Na ndio tuko hapa siku ya leo kuonyesha watoto wetu, hata wale wanasomea hapa, wale mansions, wale electrician, plumbers, hairdressers, ya kwamba product zako unaweza katumia computers ama laptops na ama simu uweze kuuza products zako.
Akizungumza baada ya kutoa vipakatalishi kwa taasisi moja ya kiufundi Thika, mbunge huyo alisema kuwa taasisi nyingi katika eneo bunge hilo zilikosa miundombinu ya kidijitali ya kuwavutia wanafunzi.
We also, because of the CBC that has come up, the ministry has brought the CBC curriculum. This is where young men and women are being nurtured of their talents or whatever gifts God has given them. We cannot achieve that without connecting all schools with Wi-Fi.
Akisisitiza haja ya kukuza mafunzo yatakayotoa maarifa hayo kwa wanafunzi, Bi Nganga alifichua kuwa angeanzisha mradi wa kuunganisha taasisi zote za kiufundi na huduma za mtandao za Wi-Fi, kando na kutoa vipakatalishi kufanikisha mafunzo hayo.
Tunaonanga ukiingia kwa online, hata tunaona siku hizi unanunua vitu kutoka nje na zinakuja mpaka hapa via online. Kwa hivyo hata watoto wetu sasa, the ones who are coming up, lazima tuwaingize kwa hii maneno ya online. Wakizitumia vizuri, it is a very positive tool that can market you in the entire world.
Bi Nganga aliwarai wanafunzi kuteka nafasi ibuka zinazotokana na hatua za kidijitali ambazo ni pamoja na nafasi za ajira, kando na kubuni suluhu za kidijitali za changamoto zinazoitatiza jamii.